Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Kabla sijaendelea,
Kotomo atestai,
nataka nitoe salamu zangu kwa salimu
anan akono kokotiet
kuanzia askofu mkuu
kong'eten Archbishop
na maaskofu wengine wote
ak bishop tugul
na wachungaji na wahubiri
ak kiboitinik ak evangelist
na nyinyi wadada wote. Bwana asifiwe.
ak okwek tugul. Ilosunot Jeiso.
Bwana asifiwe sana.
Ilosunot Jeiso.
Nataka tuombe ili tusikie neno la Mungu
Amache kesaa siketestai
ili Mungu aweze kutubariki.
asikoberurech Jehova.
Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako.
Amen.
Nasema ni asante kwa sababu umetuongoza vyema, tumebarikiwa na neno lako. Nami Bwana, kama vile nimepata hiyo kibali, Mfalme, kusimama mahali hapa, naomba unisaidie niweze kutoa neno lako.
Amen.
Baraka zako iwe pamoja nasi mwanzo hadi tamati nitakapomalizia, nikijua kwamba Bwana utatuongoza.
Amen. Amen.
Nimeangusha ngome zote za giza na mipango ya ibilisi na hila zote za shetani katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Na kuomba Bwana uwe pamoja nasi na utuzingire na damu ya Yesu.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana nimekuomba.
Amen.
Mimi naitwa Joram DICOSTA Chunu.
Kwane kekuron Pastor Benget.
Sema tu kama vile ninasema.
Kikuren inendet Costa.
Nahubiri kule Naiswet.
Kwamdoi inendet en Naiswet.
Na ninashukuru kwa sababu ya Mungu
Torori Jehova amun kayai nemie.
tangu aliponiokoa.
Kong'eten kingokakosorwon.
Maana aliniona kule katika sehemu za Naiswet nikiwa Mkalenjin,
Kingokakokeron en komosta nebo Naiswet en komosta nebo Kalenjin.
yeye mwenyewe akanifanya niwe mwanafunzi wake.
Koyan inendet oik alamaliet.
Nami nikasikia nikiwa na furaha kwa sababu ya kuwa na imani iliyo thabiti.
Akas atinye boiboiyet yekingokanyoru kayanani.
Na tulipotoka nyumbani kwanza tulikuwa na salamu.
Kongo kangeng'et en gaa kekonech kokotiet.
Pokeeni salamu za wapendwa.
Tach kokotiet nebo tupchosiechon.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Kama vile nimesema mimi ni Mkalenjin
Kou yekamwa ale ane ko abo kutit.
na tumekupata kibali ya kutafsiri na lugha,
Kokakesich boroindo sikobit kewolu en Kalenjin.
sitakuwa ni baraka kwetu.
Komakiibu kaberuret en okwek.
Maana mimi huwa nina wazo moja.
Ane atinye kabwatet agenge.
Nataka tu niseme kama askofu mkuu anasikia,
Nanamwa kou yekose Archbishop.
na hiyo jambo iko ndani yangu na nimeshasema siku moja.
Amu mi orinyun ako kiakomwa betut agenge.
Siku moja one time tutakuwa na conference kule Naiswet.
En betut agenge kotun kitinye conference neuni en Naiswet.
27, 28 Mungu akitujalia,
En 27 ak 28 yechomwech Jehova
tutawaalika nyinyi nyote
ketochok okwek tugul.
na mtakuja kule
Akobwan olin
muone vile huwa tunahubiri mahali pale.
oker ele kiamdoitoi en olimbo Naiswet.
Hayo ni maoni yangu, maana hatuwezi kosa shule moja ya kuwa mahali pale.
Inonon ko kerutienyun. Amu mami makimuche kimuche kenyoru sukulit agenge en oloton nekimuche keboisien.
Kama vile tumeelezwa kuhusu kichwa cha neno,
Kou yekakiarorwech akobo metitab ng'oliot,
kupigana vita nzuri ya imani.
keyai luget nemie nebo ng'oliot,
Kule tumepigana vita nzuri ya imani
keyai luget nemie nebo kayanet.
tukiwa tunaelezwa kwamba kanisa hili ni ya Wakikuyu,
Kou yetam kemwowech kele kanisani kobo Kikoik,
lakini tunaeleza kanisa hili ni ya kabila zote,
ko kanisani kobo kabilosiek tugul.
si ya Wakikuyu peke yao.
Mobo Kikoik ichegen.
Ndiposa tunaeleza kwamba mnatuona tukiwa ndani.
Amune somi orit.
Na ninapenda kanisa hili.
Ak achome kanisani missing.
Sijui kama nyinyi mnaona tunapenda,
Ngwanyokere ole kichome,
maana tunakatalia tu
kisibi kityo kounon.
kanisa hili la Disciple.
Kanisani en Disciple.
Nimelelewa tangu nilipoamini
Kikiban en yuton ko kingokayan.
na ninasikia kudumu tu pale pale.
Ak akose achome yu atestai en yuton.
Kwa hivyo ninasikia nikibarikiwa sana.
Akose aberuroksei missing.
Hata katika hiyo kongamano itakaye kweko.
Akot en tuyet anan tuyet netun nyone nda.
Kama kuna mchungaji hata weza kuhubiri na Kiswahili,
Angot komami amdaindet neimuchi kwamda en Kiswahili,
ahubiri na Kikuyu, mimi ni tafsiri na Kikwetu.
kwamda Kikoek awalu en
Hiyo sio ngumu kwangu.
Makimnatet en inendet.
Ninaelewa yote.
Akose tugul.
Kwa hiyo mjisikie.
Akas komie.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tunaenda moja kwa moja neno la Mungu.
Kimache kebe agenge en agenge akoi ng'olyotab Jehova.
Kama vile tumehubiriwa mahali hapa, tumebarikiwa sana
Kou ye kakiamdewech ak kakiberurake mising.
kuhusu jinsi mtu anavyoweza kupigana vita nzuri ya imani,
Kou ye kakoyai chito luget nemie nebo kayanet.
kama vile Paulo alivyoandika mwenyewe,
Kou ye kiyai Paulo inendet.
akaonesha vile amepigana vita
Akobor inendet kou ye kiyai lugonoto.
na vile amemalizia.
Ak ye kitaren inendet.
Nami nataka niongezee niseme ya kwamba hata wakati unapopigana vita nzuri
Amache ates amwa ale ye kitesetai keyoe lugoni mie,
kuna kukumbukwa na Mungu.
komi kabwatet en taitab Jehova.
Maana unapokumbukwa na Bwana, Mungu atakuwa nguvu yako na utanawiri na utashinda.
Amun yeibwoti Jehova akondou Jehova ak iterterishe.
Kuna neno tunaenda kusikia katika kitabu cha Wafilipi
Mi ng'olyot nemi kitabutab Filipik
4 mstari wa kwanza na kuendelea hadi 3.
4 koitetab 3.
Wacha nisome na Kiswahili. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninaoonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu, na msihi Euodia na msihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Tumruhusu ndugu yetu asome na kilugha. Wafilipi 4 mstari wa kwanza hadi 3.
Akamwa kole noton anyun tupchosiekyuk, chamanik chotinye emoso, boiboiyenyun ak kutwenyun alumdagei anyun en Kiptayat chamanikchuk.
Amen. Aha. Amen. Amen. Amen.
Ak asome mising Euodia, ak asome mising Sanduke koik chebo kabwatet agenge en taitab Kiptayat.
Amen.
Asomin akinye kiboitiot nebo iman koboton ale toret koborborisiechu amun kikeboisie tugul en logoiwek chemiach koboto Clement ak ine ak chun alak chekimi kiboitinik tugul chemi kanaikwak buitab sobondo.
Amen. Bwana asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo,
Kiboitiot nekibo Paulo
waliposhirikiana kuandika waraka huu na Timotheo.
kingotesetai akot kina Timotheo.
Tunaonyesha kwamba Paulo alikuwa anapenda kanisa hili.
Paulo ko kichome kanisani, ko kingotinye chamani
Na alipokuwa na hiyo upendo, ndiposa akaandika waraka huu ili uweze kuwafikia,
noton nekisir baruaniton sikobit koityi bichu.
akiwaonesha kwamba anawapenda.
Akoborchi ichek kole achomok,
Akasema, ninaonea shauku, maana nyinyi ni furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana.
akomwochi kole aborwok ale amun akwek ko boiboiyenyun ak kutwenyun, otononse komie en Kiptayat.
Na akaendelea kusema ya kwamba
Akotestai kole kouni kole
mnaposimama imara katika Bwana,
yotonondosi komie en Kiptayat,
kuna watu ninawaangalia hawasimami katika Bwana.
komi biik cheokere ale matonondos en Kiptayat.
Ndiposa alimweleza Timotheo, wewe ukiwa mjoli wangu, nataka kitu kimoja tu.
Noton nekimwoe Timotheo kole tupchenyun, amache kit agenge,
Watu aliye na nia mbili,
biik chebo kabwatet oeng.
hasa kama vile tumesikia Sintike na Euodia na Sintike na Euodia,
Sanduke na Euodia.
Euodia,
Euodia na Sanduke
wao walielezwa wasimame katika Bwana.
kikimwochi kele otonon en Kiptayat
Maana katika safari hii tuliyo nayo,
amun en safarit nikitinye
watu wa Mungu wanatakikana wawe na msimamo mmoja.
biikab Jehova komeyoche kotindoi kabwatet agenge.
Kama vile mwimbaji anasema ya kwamba safari ni ya wale wamekata kauli.
Kou ye mwae tienindet kole safarini kobo biik chekikotil.
Na alipokuwa akisema hivyo,
Kingotesetai komwoe kouni,
akakumbuka kuna wanawake waliosimama na yeye.
kobwat kole mi kabokorisiek chetonondos kobaten.
Akawaeleza, ukumbuke hao wanawake ambao wameshindania nami katika Injili.
Obwat kabokorisiek chekikoyai luget nebo ng'olyotab Jehova.
Na alipokuwa akisema hivyo, ni kumaanisha alisema katika moyo.
Kingotesetai komwoe kounon, kimwa En muguleldanyin.
kuhusu wamama walisimama pamoja naye,
Akobo chepkabokorishechu kitonon en ng'oliot.
maana kuna kitu aliona kama aliwezeshwa na Roho wa Mungu kuona ya kwamba majina yao yako katika kitabu cha uzima.
Amun kimi kit nekiker. Ko kikakomuktechi Tamirmiriet koker kole mi kainutik chwak bukuit nebo sobondo.
Nami nataka niseme ya kwamba kama vile tunavyopendwa na Mungu, Mungu anahitaji wale watu wanaosimama imara
Ak amache amwa ale kou ye chomech Jehova, komoche Jehova biik chetonondos komie
na wale watu ambao wamejitolea.
ak biik chekikokoitogei.
Tumeelezwa kuhusu hao wanawake ambao walishindania imani.
Kakimwawech akobo kabokorishechu chekiborchigei kayanet.
Kwa hivyo wanawake ni watu wanaofaa sana,
Ak chepkamatwok ko biik chebo komonut cheyomegei kabisa bo komonut en boisioni ak ng'oliotab Jehova.
wanaostahili sana katika huduma hii, katika Injili. Maana tunaonesha ya kwamba wale watu wanaojitolea na kusimama vizuri
Amun kaiborwech kole chekokongei kotonoso komie
na kupigana vita nzuri ya imani
akoyai luget nebo kayanet
hawatasahaulika, watakumbukwa.
akomautu bichon kibwote.
Kwa hivyo mahali uliko wewe mwenyewe, hata ukitoka mahali hapa, ni vizuri ujue ya kwamba unapopigana vita nzuri ya imani, wewe ni mmoja wa kukumbukwa.
Inye nemi le imi akot yeimande en yu imi nai ile yeiyai luget nebo kayanet ko agenge en chekibwote.
Maana Paulo alipokumbuka wanawake, ni kumaanisha Mungu anawakumbuka.
Kou ye kibwote Paulo kabokorishechu komwa kole aibwote chekechek Jehova.
Kama vile watumishi wa Mungu wanaweza kumbuka wale wanaojitolea
Kou ye ibwote Jehova biik cheikoitogei en boisietab Jehova.
katika kazi ya Mungu. Unapokumbukwa, mbingu inakukumbuka.
Kou ye ibwote kipsengwet kibwotin ak inye.
Kwa hivyo nyinyi wanawake, nyinyi ni watu wazuri machoni pa Bwana,
Okwek kabokorishechu, okwek ko biik chekororon en taitab Jehova
wanaostahili kufanya kazi ya Mungu.
cheyomegei iyai boisietab Jehova.
Maana kuna mambo mengi Mungu anawakumbukia,
Amun mi tuguk chechang cheyomegei kibwatenak.
na Mungu akikukumbuka sio kama vile mwanadamu anaweza kukumbuka.
Yeibwoti Jehova kou yeibwoti chito.
Mungu akikukumbuka, hakuna mtu anaweza zuia hiyo ukumbusho.
Yeibwoti Jehova komami chi nekere kabwatanan.
Kwa hivyo ni vizuri wewe ujitolee, maana unapokumbukwa na Mungu kuna mambo mazuri Mungu atakutendea.
Kararan ikoitegei. Kou yeibwoti Jehova komi tuguk chekororon cheyoun Jehova.
Maana kukumbukwa sio jambo rahisi,
Ko kibwoti koma kit ne rahisi.
inagharimu jinsi vile wewe umejitolea ndani ya moyo wako
Ibe komonut kou yekaikoitegei en oritab sobondang'ung ak oritab sobondang'ung.
na ndani ya maisha yako, maana Mungu anakuhitaji.
Amun mokyingei Jehova.
Ile ulivyoitwa na Mungu, aliona wewe unastahili, na kama unastahili, simama imara katika Bwana.
Noton amune sikoker taitab Jehova koker kole yomegei. Kou ye yomegei itonon komie en taitab Jehova.
Usiwe mtu wa kusitasita,
Matiiku chito neitumtumokse
kama vile tumeelezwa mahali hapa na mtumishi wa Mungu.
kou yekakeng'ololwech ng'olol kiboitinikab kou cheitumtumokse
Maana wale wanaositasita, roho ya Mungu hayumo pamoja nao.
komomi tamirtab Jehova koboto ichek.
Mungu anahitaji wale wamesimama imara, wakijionyesha kwamba wameitwa.
Moche Jehova biik chetonondos kobor kole kikekur.
Yeye akiwa mama, uwe na msimamo mzuri ili mambo yako yakumbukwe.
Angot ko chepkamet iu chito netonone komie sikotok boisionikuk komie.
Kila ulikuwa unahitaji itendeke kwako, Mungu ataikumbuka na yatende.
Kou ye kikibwoti Paulo kobwoti Jehova akot masokosiek.
Kuna mama moja anaitwa Ana wa Elikana.
Miten mama nekibore Anna nebo Elkana.
Wakati alipokuwa na mke mwenza Penina,
Ko kitindo sienyin nekibore Penina.
huyu mama hakuwa anazaa,
Kimakosikisie mama ini.
lakini alikuwa anaenda akitoa dhabihu kila wakati.
Kitam kokokoito kokochinoik kila.
Na maandiko inatueleza ya kwamba
Komwawech sirutik kouni kole
tumbo lake lilikuwa limefungwa na Mungu,
kikarat Jehova moenyin.
lakini hiyo haikuzuia afanye kazi ya Bwana.
Lakini maitonosi boisietab Jehova.
Hakuzuia kupigana vita nzuri ya imani.
Kimaitonosi koyai luget nebo kayanet.
Maana Penina anamsumbua
Amun kitam koime Penina
akimuonesha vile alivyo bure, yeye hazai.
koborchin kole mekiy amun mesich lagok.
Lakini siku moja akaona sasa inastahili,
Lakini en betut agenge koker Jehova kole yomegei.
maana amegharimia ya kutosha,
Amun kiakokoitogei mising.
na sio kutosha, ataendelea.
Lakini makokoitogei kotestai.
Yeye mwenyewe akaona heri ni muombe Mungu.
Koker inendet kole kaikasa Jehova.
Ni nini Mungu aliangalia
Ne nekiker Jehova en mama ini?
ili amfungue tumbo?
Asikotyach mooni.
Mungu hakuangalia Penina,
Kimakomi Jehova ko kimaker Jehova.
Mungu aliangalia matendo yake.
Kiker boisionikyik.
Mungu aliona vile dhabihu alikuwa anatoa kila wakati,
Kiker tuguk chekitam kokoito.
na hivyo Mungu akamfungua.
Noton amune sikityach Jehova moet.
Hapo ndio inaonyesha kwamba Mungu akamkumbuka,
Ak iborwech Jehova kole ibwotech ak echek.
maana hakusumbuka na Penina,
Maker ng'alekab Penina.
hakusumbuka na wale wengine waliokuwa wakiongea mambo yake.
Maker akot cheking'ololen akobo ine.
Penina alipokuwa akiongea,
Kingotesetai Penina kong'ololi,
hata kama maandiko haituelezi zaidi,
akot nganda maarorwech sirutik komie,
inaonekana Penina hata alikuwa anaongea na wengine,
kitam kong'olole Penina ak alak,
lakini Mungu anaonekana
lakini Jehova koker
kama akikumbuka yeye, vile alivyofunga yeye tumbo
kobwote inendet. Koker moenyin, kotyach kokeny, ko kibwat inendet akosich Samuel,
akamfungua tena, yeye akakumbukwa na akamzaa Samueli na akawa mama ya watoto.
akoik kametab lagok, akot en betutab raini
Hata siku ya leo kuna mambo mengi unahitaji Mungu akutendee.
miten tuguk chechang chemoche koyaun Jehova.
Kila inahitaji pigana vita nzuri ya imani.
Iyai luget nemie nebo kayanet, tonon komie,
Wewe simama imara. Kuna kumbukumbukwa na Mungu.
kobwotin Jehova.
Inaweza kuwa hata sasa unaanza kufikiria na Mungu.
Mara ki mesikishe lakini ibwoti Jehova.
Hata kesho Mungu atakukumbuka.
Akot karon kobwoti Jehova.
Ama ukitoka katika conference hii utaanza kwenda kuona vile Mungu amekutendea.
Akot ndemandoi en tuiyot, iwe ikere kit neyoun Jehova.
Kwa hivyo nataka nikueleze ya kwamba simama imara katika Bwana.
Amache arorun ale itonon komie en Kiptayat.
Usiwe kama Sintike ama Euodia.
Matikerkeitu ak Sanduke anan Euodia.
Simama kama wale wanawake waliopigania Injili.
Otonon kou kabokorisiek chekitonondos akobo
Nyinyi mnaweza fanya Injili iendelee,
Akwek cheyoi ng'oliotab Jehova kwo tai.
na majina yenu yatadumishwa katika kitabu cha uzima.
Ak kesir kainutikwok en bukuitab sobon.
Maana Mungu ako na kusudi na wewe.
Amun tindoi Jehova tuguk chemiach akobo inye.
Hata katika kongamano hii, wewe mwenyewe ukitoka mahali hapa, kama umeyashika yale yote umeyafunzwa na kwenda kuiendesha, utaona mabadiliko na utabarikiwa na Mungu na utainuliwa na Bwana na milango yako yatafunguliwa.
Akot en tuyoni, yeimiten en tuyoni, ingot kokenam amdaani kakiamdeun ak iwe iamde, inyoru walet akoberurin Jehova akokanapten Jehova akoyatak kurgotikuk.
Kwa hivyo ni vizuri kuona ya kwamba wewe ulikata kauli, sio mtu ya kuwa na nia mbili,
Noton anyun kararan keker kele itil ng'oliot, matiiku chito nebo kabwatutik oeng, amun ingeni Jehova.
maana Mungu anakujua. Kuna maandiko Askofu wa Laikipia alihubiri
Miten ng'oliot nekaamda askofu nebo Laikipia
katika kitabu cha Wafalme wa Pili,
en kitabutab Laitorinik nebo oeng,
akahubiri kuhusu mama ambaye alikuwa anaishi kule Shunemu.
akobo mama nekimi olimbo Sinam.
Hata kama siyasemi hayo,
Akot nganda mang'olole saiti yon,
maana nilikuwa nimegusia kidogo katika male niliandika.
kamache kityo ating'wong uyan nekamatiny.
Mimi tu nataka nipitie hali ya mtu kukumbukwa.
Kamache akonok kabwatet ele ibwotitoi biik Jehova.
Maana huyu mwanamke katika kule Shunemu, vile tulielezwa,
Amun mama ini en olimbo Shunam ele kiarorunech,
alikuwa anaona watumishi wa Mungu wakipita,
kitam kokere kiboitinikab Jehova kosire kosirto.
na walipokuwa wakipita
Kingotakosirto en oloton, kobwa konyor kabwatet koker bichoton
akawa na wazo kuona watu hawa wanastahili watengenezewe sehemu.
kole yomegei atekyi kot en ireyu.
Kwa hivyo katika kupigana vita nzuri ya imani
Yekiyoe lugoni bo kayanet,
inahitaji ujuzi wa Mungu,
komoche ujuzi nebo Jehova.
ujuzi tokana juu mbinguni.
Ujuzi nebunu kipsengwet.
Maana huyu mama Mungu alimsaidia na akaweza kuongea na mume wake.
Amu mama ini kitoret Jehova akong'alal ak boyondenyin.
Wanawake wengi,
Chepkamatwokik chechang
sio wengi wanaweza ongelesha waume zao na kuwakubali vile wanataka.
komaibwoti kong'alal ak boisiekchwak.
Kwa hiyo huyu mama alionyesha picha ya Mungu,
Mama ini ko kitok pichaitab Jehova en ine,
ama alionyesha uhusiano yake na mume wake,
anan kitok katuiyetabgei ak Jehova,
akawa na ujuzi ya kuongea na bwana wake,
konyor ujuzi ak kong'ololchi boyondenyin.
na vile alivyoongea na yeye
Kingokakotestai kong'alal ak ine,
mume wake akakubali,
koyan boyondenyin
maana aliongea vizuri na akamaliza hayo maneno vizuri.
amun king'alal komie akotar komie.
Na wakajenga ile nyumba.
Akotekyi kot.
Lakini mtumishi wa Mungu
Lakini kiboityotab Jehova
wakati alipofika wakati wa kuondoka
kingoka kasarta nekikakoisat komanda
kwenda sehemu nyingine,
kwo emet age nekiamdoen,
akaona ni vizuri tujue vile watu wanaishi,
ko kiomach konai mising ele meng'do bichu.
huyu mwanamke na huyu na mumewe.
Mama ini ak kwondenyin
Akamweleza Gehazi,
kolenji Gehazi,
suni waite hawa watu, siwaite hawa familia,
nikurwon bichu, kurwon family ning'ung,
tuwaulize ni nini wanahitaji,
keteben kele ne nomokyinigei.
ili kama kuna kitu wanahitaji kwa mfalme
Si ngot komi kiy nemoche laitoriat kewo kesomchi, anan ngot komi kiy nemotindo keker.
tutawashughulikia. Kama kuna kitu hawana tutaangalia. Lakini ikawa ni mashangao kwa Elisha,
Lakini kikwong'et en Elisha kingokakoit repotisiek
ripoti ilipotokea kuonekana hawana mwana.
koker kole motindo lakwa.
Kwa hivyo wakati aliposikia hivyo,
Kingokakokas kounoton,
kile mtu wa Mungu alivyoeleza,
kingokakwarorchi kiboityotab Jehova akomwochi kole kasarta neuni
kaeleza wakati kama huu mtakuwa na mwana.
otinye werit.
Kwa hivyo akakumbukwa na Mungu kupitia mtumishi wake.
Kibwat Jehova kobun kiboitinikab Jehova.
Kwa hivyo aliposema hivyo, ilikuja ikatendeka.
Kingokakomwa kounoton konyokoyaak kou en ng'olyotab Jehova.
Na ndiposa ninasema ya kwamba nyinyi wanawake ni vizuri musimame katika imani.
Noton nikomwoe ale okwek kabokorisiechu otonon en kayanet,
Simama vizuri katika neno la Mungu.
otonon en ng'olyotab Jehova.
Hata katika manyumbani mwenu msimame imara, ili mkubalike kwa watu wenu, kwa waume zenu, hata kwa jamii kwa jumla.
Akot en korikwok otonon komie asioyanake en biikwok, akot en boisiekwok, akot en family neng'wong.
Maana hii ni kazi ya Mungu.
Amun ni ko boisietab Jehova.
Kazi ya Mungu inaitakikana
Moche boisietab Jehova
uwe mwenu mama mwenye hekima
iku kabokoriot nebo netinye ng'omnotet
ambaye akiongea anapata kibali.
ne ingong'alal konyoru chomchinet.
Mama huyu akapata kibali kwa mumewe
Kinyor chomchinet en bondenyin ak kibwat.
na akakumbukwa. Alikumbukwa kwa sababu gani?
Kikibwat amun en nee?
Kwa sababu ni mmoja wa kupigana vita nzuri ya imani.
Amun kiyai luget nebo kayanet.
Imani ni kitu cha maana.
Kayanet ko kit nebo maana.
Mtu ukiwa naye na uongeze na matendo inayomfanya Mungu ashuke na kutendee.
Chito neuni ak itesyi boisionik, iyoe Jehova kochorgei ak koyai nemie.
Maana katika imani kunapatikana ushindi.
Amun en kayanani komiten katerterisiet.
Katika imani kuna kunawiri.
En kayanani komiten katerteret.
Katika imani kuna mambo mazuri Mungu anatutendea.
En kayanet komi tuguk chekororon cheyoe Jehova.
Na wale wanaopigana vita nzuri ya imani
Cheyoe keyai luget nebo kayanet.
na wamesimama imara hawatashindwa kamwe.
Ongetonon komie komasindanech komie.
Hawataonekana kama wanashindwa, maana ni watu wamesimama vizuri, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao.
Matoku kele kasindanech amun kitonondosi komie, amun mi Jehova koboto ichek.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume
En kitabutab Boisionik yoniton
9 mstari wa 36
en 9 koitetab 36
inatuonesha mama mmoja aliyekuwa kule Yafa.
komwowech akobo kabokoriot nekibo Yafa.
Maandiko yanatueleza ya kwamba huyu mwanamke yeye kitu cha kwanza ni mwanafunzi,
Kaarorwech siret kole mama initon kit netai ko ki alamaliet,
cha pili amejawa na matendo,
ko ki nebo aeng ko kichang'a boisionik,
na kama vile alivyofanya kazi hizo zote
kou ye kiyai boisionik tugul
kwa imani na matendo mazuri, ikafika siku akagonjeka na akafa.
en kayanet ak boisionik chemiach. Koit kasarta nekimian akome.
Maandiko yanatueleza kwamba Tabitha ama Dorokasi alipokufa,
Komwa siret kouni kole Tabitha anan Dorcas kingokakome kiriryo biik
watu wengi walilia wakiuliza, tutapata mwanamke mwingine kama huyu wapi?
kotebe kole takesiche mama neuni iman
Maana ametuvalisha nguo
amun kikolakwech ngoroik,
na akatutendea yaliyo mema na kusaidia watu wengi.
kikoyaiwech chemiachen akotoret biik chechang.
Kwa hivyo Tabitha ni mmoja wa kupigana vita nzuri ya imani.
Tabitha ini, Tabitha ko ki agenge en chekiyai luget nemie, yekiyai luget nebo kayanet.
Na alipopigana vita nzuri ya imani, katika imani na matendo yake kukaonekana ufufuo.
En kayanet ak boisionikyik kekinyoru ng'etiet.
Tabitha akafufuliwa tena.
King'et Tabitha.
Ni nini ilimfufua Tabitha?
Ne neking'et
Kitu cha kwanza, alikuwa mwanafunzi amejaa na imani na matendo,
Ki alamaliet nekiakonyi boisionik ine.
kumaanisha alipigana vita nzuri ya imani,
Amun kiyai luget nemie nebo kayanet.
kuhubiri kwa kupeana nguo,
Kiamdo ak kokoito ngoroik.
na watu wengi walifurahi sana
Ako kiiboiboi biik chechang.
kwa sababu waliona mtu ambaye anavalisha nguo.
Amun kitam kolokyin ngoroik.
Hivyo hata sasa Mungu anahitaji watu kama hawa.
Akot en inguni komoche Jehova biik cheu cho.
Inaweza kuwa kuna mambo yako mengi yameharibika,
Mara kikoyakekitu boisionikuk.
kuna mambo mengi yako yamekufa, lakini yatavuvuka ukisimama imara.
Mara kikobek boisionikuk. Lakini ng'etos rai. Yeitonon komie.
Yatavuvuka ukiwa na matendo mazuri, yatavuvuka kama unapigana vita nzuri ya imani.
Ng'etos. Yenyoru boisionik chemiach. Ng'etos. Yeyai luget nemie.
Kusimama na kanisa, kusimama na watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu ako na uwezo.
Itonon ak kanisa. Otonon ak kiboitinikab Jehova. Amun tindoi kamuktaet Jehova.
Matendo ya Tabitha yakamfanya avuvuke tena,
Boisionikab Tabitha. Kiyai ko king'et.
na mambo mengi Mungu akamtendea.
Akoyochi Jehova tuguk chechang.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jehova.
Amen.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Waebrania
En kitabutab Abrahanik yoniton
10 mstari wa 23,
10 koitetab 13. 23.
nikianza 22, nasema hivi: na tukaribia wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mili kwa maji safi. Na mulishike sana ungamano la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Neno la Mungu inatuonesha vizuri
Kaarorwech ng'olyotab Jehova kouni kole
jinsi tunavyostahili kufanya,
yeyomegei keyai
maana tuna kuhani mkuu ambaye ni Kristo Yesu.
amun kitinye Jehova anan Kiptayat neo ne noton ko Jesu.
Ni vizuri vile tulivyomwamini yeye,
Ko kararan amun kikiyan ine.
tumkaribie tukiwa na moyo mkuu
Kerikyin ketinye muguleldo neo ak muguleldo nebo iman.
na moyo wa kweli, kwa utimilifu na imani.
En kayanet.
Maana vile alivyotukomboa,
Kou ye kikosorwech,
alitukomboa ili tuwe watu wa kweli,
kisorwech sikeekun biikab imanit,
ili tuwe watu wa imani,
sikeekun biikab kayanet.
na tuache dhamiri mbaya.
Ak kebakach kabwatet neya.
Maana dhamiri mbaya
Amun kabwatutik cheyach
hufanya mtu asifanye kazi nzuri,
koyae chito komayai boisionik chekororon.
hufanya mtu asipigane vita nzuri ya imani,
Yae chito komayai luget nemie nebo kayanet.
maana ndani ya moyo wake
Amun en oritab sobondanyin
umejawa na ubaya wote.
ko kikonyi yoityet kityo.
Lakini tukimkaribia Kristo Yesu
Lakini yekirikyi Jesu Kristo ak kerikyi muguleldo netilil,
tukiwa na moyo wa ukweli na moyo safi, tutaweza kupigana vita nzuri ya imani
koyoe keyai luget nemie
tukiwa upande wa Mungu,
kemiten kebeberta nebo Jehova.
maana Bwana ni mwaminifu.
Amun Jehova ko nekiyoni.
Maana tumeelezwa ya kwamba tulishika ungamano hili na tumaini letu,
Amun kaarorwech kole kikiteterishe en ireyu
tumaini ambaye tumeenda tukielezwa ama tukielekeshwa,
en kayanet nekikiarorwech nekimutenech noton.
na hiyo tumaini ilisigeuke.
Matongowalak kayananan.
Maana tumaini lako likigeuka,
Amun ngot kowalak kayaneng'ung
hautaweza kwenda katika hii safari,
kimemuche iwe en safarini.
hautafanya ukumbukwe na Mungu,
Mayoin noton kobwotyi Jehova.
hautaweza kupigana vita nzuri ya imani.
Mayoin iyai luget nemie.
Maana tumaini likiondoka,
Amun yemanda kayanani
utaanza kufanya mambo mengine kinyume na Mungu.
iyoe tuguk cheyach en taitab Jehova.
Mtu aliye na matumaini
Chito netindoi kayanani
uendelee hadi wakati wa mwisho,
kotesetai akoi betut nebo let
na atamaliza safari vizuri, na atakuwa mmoja wa kurithi ufalme wa mbinguni.
akotar safarinyin komie ako tun iku agenge en cheindie baunatet.
Tulielezwa katika hiyo kitabu tu
Kakiarorwech kouni en kitabut non barak
10 mstari wa 35
en 23
na mtumishi wa Mungu Pastor Wango, Na akatueleza kuhusu hiyo laini ya 35,
En namba koitetab 23
watu wasitupe ujasiri wao.
komwa kole amatawirta nyiganateng'wong.
Mwanamke akitupa ujasiri yake,
Yewirta kabokoriot nyiganatenyin
kuna mambo mengi yataharibika.
komi tuguk chechang cheyookse.
Maana tunaona wale wanawake ambaye Paulo anasema wakumbukwe,
Kokiker kabokorishechu komwa Paulo kole kibwat
hawakutupa ujasiri wao.
mameto nyiganatenywan.
Mama kule Shunemu,
Akot mama nikibo Shunam
kwa sababu ya ujasiri wake,
amun en nyiganatenyin
mwana akapatikana katika lile boma,
ko kibit lakwet ne werit en bomonoton.
hata Ana wa Elikana.
Akot Ana nebo Elkana
Kuna wakati nilipokuwa katika Njoro Parish,
ki en kasarta nekiami Njoro Parish
kuna mama mzee tulienda kumuona,
miten mama agenge nekiyos.
na tulipoenda kumuona
Yekikakiba keker
hangeweza kuamuka.
kimakomuche kong'et,
Yeye alikuwa anakaa kwa kiketi,
kibure en ng'echeret,
lakini anaongea ingawa asimami.
king'olole komie ako matonone.
Tulipoenda kumuona tukiwa ushirika,
Yekingokakibe ko ki tuyet nekibo kanisa.
kitu cha kwanza alikuwa anauliza kanisa iko namna gani,
Kit netai nekitebe kole kanisa une kanisa,
mipango ya kazi ya Mungu iko namna gani.
ani boisionik ko ine.
Nikaona huyu mama ameniweza,
Kit nekiaker mama noton kobowon amu mang'ete,
maana haamuki, lakini anauliza kazi ya Mungu
lakini kitebe boisiet en kanisa
na kunieleza kama kuna kazi mumepanga
akoteban kole kot komi boisiet neo kiopangan oarorwon anemu rabisiek ilosunot Jesu.
munieleze, mimi nitatoa pesa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mama alikuwa mjasiri,
Ki mama ini ko king'om,
alikuwa na ujasiri kwa kukumbuka kazi ya Mungu,
king'om amun kibwote boisietab Jehova.
na alikuwa analala akikumbuka kanisa iko namna gani.
Ako kitam korue akobwote kanisa kole ngwany murano.
Kwa hiyo hata hivi sasa sijui wewe unawaza namna gani,
Akot en inguni mongen ale ibwote ne raini,
sijui umesimama namna gani,
mongen ale itonondoi ano raini,
sijui imani yako iko namna gani,
mongen ale ine kayaneng'ung,
sijui kama unapigana vita leo hii,
mongen ale yai luget ne ine asikorun iwalake.
kesho unabadilika. Kuna wimbo ya Kikwetu inasema
Miten tiendo nebo kutinye nemwoe kole
vitu vingi zinabadilika,
walakse tuguk chechang
lakini Mungu habadiliki.
lakini mawalakse Jehova.
Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki.
Walakse chito lakini mawalakse Jehova.
Kwa hivyo tumewekwa sisi tulete picha ya Mungu ya kwamba sisi hatuwezi badilika, maana yeye aliyetuita ni mwaminifu na habadiliki.
Kikindech echek keibu pichaitab Jehova kemwa kele makiwalaksei amun inendet kikurech akobo iman ako mawalaksei.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Na ni kweli tumeanza safari tukiwa na watu wengine,
Kikinam safarit kotakemi ak biik alak.
lakini walifika mahali pengine wakabadilika.
Kiit kasarta age nekiwalak.
Hata ukiona mtu ambaye ametupa ujasiri wake katika kanisani,
Akot inendet newirto melektanyin anan nyiganatenyin en kanisa.
alikuwa mtu wa bidii, sasa sio mtu wa bidii.
Kitako chito nekiilegei lakini mekokilegei.
Hawa ndio wanaoleta mafarakano katika kanisa,
Bichon koibu boriet en kanisa amun kiwalak.
maana wamebadilika. Lakini wale ambao wamesimama imara
Lakini bichu kitononso komie
wanajua utamu ya hii kazi,
kokose anyinyindab kanisa
wanajua kwamba Mungu yuko na wanajua uzuri wa hii huduma,
akokose kole mi Jehova yuton akongen bororindo nebo boisioni,
maana wanajua watakuja kulipwa
angen kole tatun keliponchin
na watakuja kurithi ufalme wa mbinguni.
ako tatun kobutyi bounatetab Jehova.
Ni vizuri wakati unapoishi
Kararan yon imeng'isiei, yon itinye kimnatet nebo borto
ukiwa na nguvu ya mwili, ukiwa mwamini wa kweli, wewe mwenyewe pigana vita nzuri ya imani,
ako ii chito neyanat, inye iyai luget nemie nebo kayanet
hata katika nyumbani kwako unapokuwa umesimama vizuri, unakubalikwa kwa yote unayotaka kutenda.
akot en kong'ung yeitonon komie iyonokse en tuguk tugul cheimoe iyai.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hata ninaposema hivyo,
Kou yamwae kounoton.
isiwe nyinyi wanawake ama nyinyi wamama
Kimwoe kokwek kabokorisiechu
mkitoka katika hii conference, isiwe mkifika nyumbani mnakumbana na vita.
yomande en conference ni yoit olimbo gaa owotuye boriet.
Kwa nini nisema hivyo?
Amune samwa kounon?
Inaweza kuwa kuna mmoja, lakini sio nyinyi.
Mara komi agenge lakini mokwek.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa kuna mmoja hawakuwa wanapelekana na mume wake,
Mara komi agenge neborekei ak bondenyin.
akifika nyumbani ni vita.
Yeit kaa ko boriet nonito.
Isiwe hivyo.
Matin kou
Mtu anayepigana vita nzuri ya imani anaonesha picha ya Mungu, anaonesha uzuri wa Mungu, na anaonesha vile Mungu vile amemuita.
chito neyoe luget nebo kayanet koboru toketab Jehova, koboru kororondab Jehova, akoboru ele kikikurto.
Maana yeye akiwa mahali pale
Amun yemi inendet yoniton kotonone
anasimama kulingana na mapenzi ya Mungu.
ako en miendab Jehova.
Kwa hivyo ni vizuri katika hali ya kuishi katika ulimwengu wa roho,
Kararan ye imiten en ng'wondoni bo tamirmiriet
maishani mwako dada,
sobeng'ung chepkamani
ni vizuri kusimama imara,
ko kararan initonon komie
maana Mungu wetu anakupenda na anakupenda umtumikie.
amun chomin Jehova nenyon ako chomin siboisiechi.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kama vile tulielezwa na vile tulianzishwa kwa wale wanaopigana vita nzuri ya imani,
Kou ye kakiarorwech ako ole kakinomundech biik cheyoe luget nemie nebo kayanet
na mwisho wataonekana
en tai yun kotun togu ko kirib kayanet,
wamelinda imani, wamemaliza mwendo.
kitar labatet.
Katika kitabu cha Ufunuo
En kitabutab Ng'ang'utiet
21
21
mstari wa 7,
koitetab 7.
maandiko inasema nini? Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Some na lugha sasa.
21,
Unajua tumesahau kusoma nyingi na lugha.
21, 3.
Na
Kamwa kole
wapendwa wangekuwa wamesikia hiyo lugha.
akiakas kutit neo komang'unen ng'echeretab laitornatet kolen, okero mi hemaitab Jehova.
Mstari wa 7. 21 mstari wa 7.
Amwa kole inendet neiterteri konome tuguchu akoiku Jehova nenyin akoik inendet werinyun.
Amen. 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 Bwana asifiwe.
Ilosnot Jesu.
Huyu ni mtu ambaye amepigana vita nzuri ya imani.
Noni ko chito nekiyai luget nebo kayanet,
Huyu ni mtu amesimama imara.
chito nekitonon komie.
Huyu ni mwanamke ambaye tumeonyeshwa pale tukisoma.
Mama ini kokiborwech en yu kakisomoni en tai
Maana yeye atakayeshinda
amun inendet neiterteri.
kuna mambo atakayerithi.
Miten tuguk chetun nome.
Kitu cha kwanza, Mungu atakuwa Mungu wake,
Kit netai koiku Jehova Jehova nenyin
naye atakuwa mwana kwa Mungu.
akoik werinyin.
Haya ni mambo Yohana alifunuliwa.
Kit ne anang'ang'et nekiking'ongyi Johana,
Yalifunuliwa ili tusikie
kiking'ongyi sikobit kekas
ya kwamba ni mimi na wewe tunahitajika mahali pale
inye ak ane kimokyigei en oliniton
kupigana vita nzuri ya imani,
keyai luget nemie nebo kayanet.
na ili wakati tunapoenda tukikumbukwa na Mungu
Yekitesetai kobwotech Jehova
na tutendee mambo mazuri mengi na Mungu,
akoyaiwech Jehova tuguk chekororonen, keiku koteterik
tutafanyika washindi. Maana hata sasa tukiwa mahali hapa,
amun ye akot en nguni yekimi yu
kila mmoja anatarajia siku moja awe mshindi,
ko aiku moche age tugul tun koterter
ili aingie mji wa mbinguni siku itakapofika.
asitun kochut bounatetab Jehova yeit betut
Maana Mungu wetu alituita ili haya yote yatendeke,
amun kikurech Jehova sikoyak tuguchu tugul
na yatendeke kupitia ndani ya mioyo yetu,
akoyaak en mugulelwekchok
ya kwamba tumeokoka wokovu ya ukweli.
amun kikisiku en sikunet nebo iman
Maana katika wokovu ya ukweli Mungu hawezi kuacha wale wameamini hivyo,
amun en sikunet nebo iman ko mabokoktoi Jehova biik cheyoni kounoton
maana wanaonesha msimamo wao.
amun iboru tononenywan.
Wakati nilipoamini neno la Mungu,
Kingokayan ng'olyotab Jehova
nilikumbana na vita nyingi
kikibargei ak lugosiek chechang
kwa hali ya kuamini imani hii.
amun kiayan kayanani bo disciple.
Kule kwetu wanasema,
En olinyon komwoe kole yekiarorchi chepkamatwogik
wakielezwa wamama, kwa nini mnafunga masikio?
ketebe kele amune sokere itik.
Mimi nikawaeleza, sio masikio tumefunga,
Arorchi ale ma itik chekekere.
tofautisha kichwa na masikio.
Amache ibesie metit ak itik.
Hapo sasa inahitajika vita,
Noniton any kokacheng boriet.
Na ni vizuri wadada wa kwetu wamesimama imara.
Kararan amu kitononso kaborisiek chochok en kayanet.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiwaona wakiwa mbali,
Yeker komiten olelo.
hata kama hawajakutana na mtu yeyote,
Akot ndatuitos ak age tugul.
wanasema wale ni wa disciple.
Ko mwae kole bichun kobo disciple.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama wakibadilika,
Anda walakse.
watajulikana ni wa disciple.
Takotoku kele bo disciple.
Kwa hiyo huwa ninawaeleza kwa sababu hamujioni.
Kaarorwok ale amu mokerchinigei.
Nyinyi ni watu wa maana sana, maana jina yenu inaonekana.
Akwek kobo komonut. Amun togu kainutikwok.
Hata msipoeleza nyinyi ni wa disciple, wanataja nyinyi ni wa disciple wakiwa mbali,
Akot nda maarorwok kole obo disciple. Ako sipkonai kole obo disciple komi lelo.
kwa sababu ya imani thabiti, maana mmekubali mfunzwe na mkiyashika.
Amun en kayanet nekararan. Amun kikinetak ak konam.
Hata sasa tunaendelea tukiwahubiria hivyo,
Akot nguni kebo kounoniton.
na hata kwetu tunahitaji wengi waokoke,
Akot en olinyon kemokyinigei kosich chechang.
ili ionekane ya kwamba hii neno ni la kweli.
Sikonai kole bo iman ng'olyondoni.
Nasema Mungu awabariki.
Sikoberurok Jehova.
Naona mmenyamaza sana.
Oker ale kosisigei missing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu awabariki.
Sikoberurok Jehova.
Alibariki neno lake juu ya kwamba utakumbukwa ukisimama vizuri, ukipigana vita nzuri ya imani, na mambo yako yote yataenda vizuri.
Akoberur ng'olyondenyin. Akou yeitu. Yeitonon komie. Ak iyai luget nebo kayanet. Kobendi kayaneng'ung komie.
Mungu awatende mema na Mungu awashindanie.
Akoyoyok Jehova nemie. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.